Kwa mara ya kwanza huduma ya upasuaji ilianzishwa katika wilaya ya Namtumbo, kituo cha afya Lusewa kilichopo tarafa ya Lusewa yenye kata tatu na zaidi ya wakazi 20,000 wakitarajia kupata huduma hapo. Hata hivyo, huduma hiyo wananchi hawakuweza kuifurahia kwa madai kuwa hawana imani na wataalamu waliokuwepo kwa wakati huo kama wangeweza kutoa huduma hiyo.
Kwetu pia tunaumia mgonjwa kama wataalamu, mgonjwa akipoteza maisha kwetu ni tatizo kubwa. Tunaumia sana sababu lengo ni kuwasaidia.
Lakini kwa sasa kituo cha afya Lusewa kimefanya upasuaji kwa watu 28, huku kituo cha afya Namtumbo kilichoanza kutoa huduma hiyo ya upasuaji siku za hivi karibuni kinadaiwa kufanya upasuaji kwa watu 125.
Lakini mpaka sasa mwezi Aprili mpaka tarehe ya leo tumeshahudumia wagonjwa 125.
Elimu inadaiwa ilipita kwa wananchi.
Kwa hivyo changamoto ilikuwa hiyo, saa hizi tumeanza kujirudi. Naona haina shida.
Nimefika nimepokelewa vizuri na katibiwa vizuri.
Kwa hali aliyofika mpaka leo hii najua huduma hapa ni nzuri tu.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme anaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kuvitumia na kuviamini vituo hivyo.
Na huduma za upasuaji ambazo zinafanyika hapa zote zimekuwa zikifanikiwa, na ndiyo malengo ya serikali. Tunayo madawa ya kutosha, tunavyo vifaa vya kutosha na madaktari na manesi wenye uweledi. Ninawaomba wananchi wa wilaya ya Namtumbo tukitumie kituo hiki.
Lakini vile vile wanaishukuru serikali kwa kuwasogezea huduma hii ambao kwa muda mrefu walikuwa wakiikosa. Kwa sasa hivi wanaipata ndani ya halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, kwa hivyo na kuokoa kiasi cha fedha ambacho walikuwa wakikitumia kusafiri umbali mrefu kutoka hapa Namtumbo kwenda kufika Songea. Kutoka hapa wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.